Habari mtazamaji wa Global TV. Siku zote tunakuletea habari ile ambayo ina uhitaji wa ufafanuzi zaidi, tunaifafanua, na jukumu letu sisi kama Global TV kuwagusa wananchi ambao wao wanaguswa na kile ambacho kimeshafanyiwa maamuzi. Leo hii tunajadili maamuzi yaliyochukuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, sio? Yes. Mheshimiwa Lukuvi alikuwepo jijini Arusha tarehe 24 Jumamosi, akafanya maamuzi magumu ya kuwasimamisha watumishi watatu maafisa ardhi wa jiji la Arusha, na hapa tulipo ni jirani kabisa na ofisi zao zikiwa zimepakana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Niko na mwananchi ambaye yeye anaweza akatufafanulia na kutuambia yale maamuzi, yeye kama mwananchi wa kawaida yanampa taswira gani, anapata tashwishi ipi kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Kuna uwezekano mheshimiwa alishindwa kufafanua kwa undani zaidi kutokana na muda labda wa vyombo vya habari pia, lakini hawa wananchi wao waliopo huku Arusha wana uwezo wa kutuambia, je, yale maamuzi ni kweli au kulikopo kuna uonevu wa namna yoyote. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Saimon Peter Kaaya.
Karibu sasa kwenye hili shauri ambalo Mheshimiwa Waziri alichukua majukumu ya kufanya maamuzi. Ulilifuatilia vizuri?
Yes, nilifuatilia.
Ukiwa kama mkazi wa Arusha, kuna ukweli wowote kwamba nyinyi viwanja huku sasa vilikopo vinadalaliwa na matapeli ambao walikopo hawatendi haki kwa nyinyi mlikopo mnahitaji?
Yes. Yaani kwanza nimpongeze sana waziri wa ardhi kwa kitu alichokifanya. Hilo ni swala ambalo limekuwa tatizo sana na sio kwenye mkoa wa Arusha, tunafikiri ni Tanzania nzima. Lakini sasa nikichukulia kwenye mkoa wetu wa Arusha ni tatizo, na maafisa ardhi wamekuwa tatizo kwa wananchi, wamekuja kuwa ni miungu watu kwa wananchi. Nikutolee mfano tu, kwenye halmashauri ya Meru kulikuwa kuna afisa wa ardhi pale. Alikuwa anafanya vitu visivyo, yani visivyo kabisa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kudhulumu watu ardhi zao. Na kesi nyingi zipo, na nataka nikuhakikishie ukweli. Miongoni mwa hawa waliosimamishwa kazi na waziri, yuko mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni tatizo, na alishakuwa tatizo, akahamishwa kupelekwa wilaya nyingine ya Ngorongoro, akatolewa Ngorongoro, akaletwa tena hapa Arusha jiji. Lakini nimekuja kuona na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamesimamishwa, na kisa kikubwa tu watu walikuwa wanahangaika na kuona kwamba mbona huyu mtu anazidi kusurvive katika sehemu hii ya ardhi, kwa sababu amekuwa ni mtu anawatengenezea, kwanza analazimisha viwanja vya watu kama vile ni vya watu wengine, lakini mbaya zaidi anatafuta watu kama matapeli, anawavalisha uhusika, anawatengenezea ofa. Baada ya hapo yeye akiwa kama afisa ardhi anajaribu kuanza kuwamilikisha ile ardhi. Akiona mwenye ile ardhi amekuwa mgumu, basi anasema shauri liende mahakamani. Na mbaya zaidi yeye huwa anafadhili mpaka ufadhili wa kutafuta mawakili ambayo na wenyewe ni makanjanja wa hapa hapa mjini, basi wanaingia kwenye kesi kwenye baraza la ardhi, wanashughulika na ile kesi. Na mimi nimekuwa nikifuatilia sana, ni miongoni mwa hao watu, nimekuwa nikimfuatilia mtu mmoja alimuweka. Nikuchekeshe kisa kimoja. Tumeenda mahakamani, tukatoka mahakamani, tukaweka tukafuatilia yule mtu ambaye ameletwa kama ndo mwenye kiwanja, mzee mmoja hivi. Wanasema anatoka Mbeya, lakini ni wa hapa hapa Arusha na anajulikana. Tukamfuatilia mpaka mahali akaenda, akaingia, akaweka mikoba yake, akavua na koti lake, akatoka kama mtu mwingine wa kawaida kwenye ofisi yao ambao wameiandaa wao, na wako matapeli wanashughulika na hilo swala. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alichokifanya, amefanya jambo la muhimu sana, jambo la busara sana, kuwasimamisha watu, uchunguzi ufanyike, lakini na watu wengi sana kwa kweli wamefurahia hili swala na wananeemeka na wamesema kweli sasa hivi Wizara ya Ardhi imekuwa ikiwasaidia na wanashukuru sana kwa kitu alichokifanya Mheshimiwa Waziri Lukuvi.
Kwa wale ambao hawafahamu, yani huu utapeli ulikuwa unafanyikaje? Kwa mtu anahitaji kununua ardhi au mtu mwenye ardhi yake anadhulumiwa na kutapeliwa, yani ilikuwaje?
Kinakuwa hivi, mtu una ardhi yako. Sasa unaenda kwenye ofisi za ardhi kutaka labda unataka hati. Mfano mimi nilienda kwenye ofisi ile, ni kiwanja ambacho ni cha marehemu mama yangu cha toka mwaka 94. Nikaenda sasa, mama alifariki mwaka 99. Nikawa natafuta dokumenti za kile kiwanja. Ikabidi niende ardhi kwenda kuangalia uwezekano, kwa sababu kule ardhi na imani kwamba watakuwa na ramani na majina ya wale watu. Kufika yule mheshimiwa wa ardhi akaniambia, bana, ngoja nitakusaidia. Baada ya siku mbili akanipigia simu akaniambia, hapana, mbona kiwanja ni cha mtu mmoja anaitwa Doni. Nikamfuata huyo Doni kwenda kumwambia, kaka samani bana, kuna kiwanja kwa mahali fulani na hivi na hivi, kuna afisa ardhi anasema ni cha kwako. Akaniambia hapana, mimi sina kiwanja hilo eneo, lakini kama ni huyo mtu ni tapeli wa kufa na atakusumbua sana na hicho kiwanja. Haijapita miezi mitatu, akaja mama mmoja naye akasema kiwanja ni chake, anataka kuweka maji, bomba la maji.
Tukaongea na yule kwanza, mimi bahati mbaya nilikuwa Mbeya, nikapigiwa simu, nikaongea na yule mama kwenye simu, nikamwambia mama, anayekutuma ni fulani, angalia kwa sababu anakuingiza mkenge, hicho kiwanja ni cha kwangu. Yule mama akasema hapana, kiwanja ni changu. Tukalumana kwenye simu, lakini yule mama akaondoka, hakurudi tena. Ikapita kama miezi 6, wakaja tena watu wengine watatu. Lakini sasa wale walikuja ni watu, mtu alikuwa anauza anasema kiwanja ni cha kwake na wanunuzi wawili.
Hicho cha bibi yako,
Hicho hicho kiwanja cha ambacho ni cha marehemu mama.
mama yako.
Yes. Sasa nikapigiwa tena simu, nilikuwa masomoni niko Dar es Salaam. Nikaambiwa bana, kuna watu wamefika kwenye kiwanja, wanaangalia kiwanja kama vile wanauziana. Nikasema ah, hao watu ni wakina nani? Nikamtuma mtu kwenda pale. Kufika ile akakuta watu wako pale wanauziana kiwanja. Nikamwambia naomba simu niongee na mmoja wapo, sasa huyo anayeuziwa. Nikaongea simu nikamwambia bana, aliyokutuma anayekuuzia kiwanja anajua ni fulani na hayuko hapo, lakini anakudanganya. Hicho kiwanja sio mali yake. Basi wale watu na wenyewe wakaondoka. Akaja mtu wa tatu sasa ndo akatengenezewa ofa, akatengenezewa ni kopi zote kama vile ndo mmiliki halali wa kiwanja. Nikasimama naye tukaenda polisi, tukaenda ofisi ya ardhi pale pale halmashauri ya Meru.
Na kwenye hiyo ofisi unayoenda halmashauri, pia mtu ambaye anawatengeneza au matapeli ndo anaenda kusikiliza shauri lako sasa.
Sasa alikuwa amekaimishwa ofisi kipindi hicho, kwa hiyo ana mamlaka.
Okay.
Akaandika barua kwamba kiwanja sio changu, ni cha huyo aliyomtengeneza yeye. Bahati nzuri akaja sasa, akaja mwenye ofisi yake ambaye ndo alikuwa mkuu, anaitwa Mr. Jeremia. Nimshukuru sana kwa sababu alikuwa anajua hili swala. Baada ya kufuatilia naye akaweka uchunguzi wake, akaja akagundua afisa yake alikuwa anamdanganya. Kwa hiyo akaandika barua ya kurevoke ile barua ya msaidizi wake kwamba nimegundua kwamba kiwanja sio cha fulani, isipokuwa kiwanja ni cha fulani, kwa hiyo namruhusu aendelee na shughuli zake kama kawaida, ambaye ndio mimi sasa kama.
Ambao wewe sasa ndio uliruhusiwa.
Lakini sasa baada ya muda kupita miezi miwili, akaona sasa ile swala na TAKUKURU nao wakaliingilia, wakalifuatilia. Mwisho wa siku akamtengeneza yule mtu, wakatengeneza dokumenti, wakawa wanaitwa kwenye ofisi ya ardhi, yule mtu wa kutokea ndani ya miaka miwili. Lakini cha ajabu sasa wakaja wakafungua kesi mahakamani ya kunishtaki kwamba nimedhulumu kiwanja. Tukawa tunaenda mahakamani. Mahakamani siku ya, yani kama mara kesi ya mara ya kwanza na ya pili, wakaondoa shauri mahakamani. Kuondoa shauri mahakamani, wakaifungulia halmashauri ya Meru kesi.
Sasa lengo letu sio kujua idadi ya kesi ngapi zimefika mahakamani, lakini tunataka tuone tu scenario ya namna ambavyo viwanja vilikopo vinapigwa na matapeli kwa kushirikiana na maafisa wa serikali katika jiji la Arusha. Huo ni mfano wa kwanza kwamba kiwanja ambacho mtu labda kilikuwa ni cha urithi kaenda kufuatilia umiliki, ndipo ambapo mtu mwingine anachomekea jina la mtu mwingine ili kuonekana kwamba si haki yake yule anayekifuatilia kwa sababu kimeachwa kwa muda mrefu. Ehe, wakati mwingine pia kwa watu wengine wanazungumzia ni mbinu gani ambazo pia ziko zinatumika kwa ajili ya kuwatapeli wananchi haki zao kwenye viwanja.
Ingine ni tunajua halmashauri zetu hizi zinapima viwanja, baada hapo vinatangaza kwa wananchi, wananchi wanaenda kulipia kwa square meter labda shilingi fulani, wanaenda wanalipia kweli, na wanaambiwa kwamba umeshapata kiwanja labda namba fulani, unaenda kuonyeshwa, unatakiwa ulipie kwa muda, wengine wanaenda kulipia, lakini maafisa ardhi hao wao kwenye vile vile viwanja wanakuja tena kuwazunguka wale watu, wanaviuza vile viwanja kwa watu, alafu wanamfuata yule mtu, anabeba na barua yako wewe ukupata kiwanja, kiwanja aliopata ni fulani, lakini unaweza kwenda kudai hela kwenye halmashauri husika. Na sasa kama ameshauza kiwanja na yeye ndo mwenye ofisi, anatengeneza mazingira ya kurudisha hela kwa nani? Kwa yule mtu wa awali aliomilikishwa kiwanja. Kwa hiyo anakuwa ameshagawa kiwanja kwa mtu mwingine. Yule mtu anabaki na malalamiko, anabaki na dokumenti zake za awali. Ndio hivyo. Lakini vile vile wanasimamia nyumba zingine ambazo zinauzwa na watu kinyamera kwa kutumia madalali wao. Wanauza nyumba ya mtu, kesi inaenda kwenye ofisi ya ardhi, wanaegemea kwa mtu mwenye pesa. Yule aliyokuwa na nyumba anamwambia tu, oh, basi utabidi akulipe kwa sababu ameshajenga kwenye kiwanja, wewe ulikuwa umekaa muda mrefu ulipewa kiwanja hujajengaga, leo basi mwache kwa sababu ameshajenga, mwacha kurudishia hela kidogo ya kiwanja ambacho ulivyopewaga na halmashauri. Kitu ambacho sio sawa. Kila mmoja ndio amepewa kiwanja, ameweka kibanda kake pale kadogo ka ulinzi na vitu vingine, lakini wao sasa wanakuja kujeuza lile eneo, wanachukua viwanja vya raia, wanachukua viwanja vya watu. Kwa hiyo kwa kweli mimi nishukuru sana serikali, nimshukuru sana.
Okay, kwa hiyo kwa namna hiyo ndipo ambapo sasa mheshimiwa akasema kwamba wana Mheshimiwa Waziri Lukuvi akasema kwamba wanashirikiana na madalali. Kwa hiyo madalali ushirikiano wao ulikuwa katika namna hiyo ya kupeleka wateja zaidi ya wawili au mmoja kwenye kiwanja kimoja, na yule mwenye hela nyingi anachukua haki ya yule mwenye uwezo mdogo kifedha, si ndio?
Yes, wana madalali mara mbili. Wana dalali wa kwanza kwa staili unaisema, alafu wana middleman, kesi ikienda mahakamani ndo anavaa uhusika wa mwenye kiwanja. Alafu wao kama maafisa ardhi wanamsapoti kwa pesa na kumtafuta wakili kumweka pale. Lakini yule anakuwa kama kimvuli tu.
Nice. Okay, tukiendelea kuitazama Global TV tunaelekea ukingoni sasa. Ukiwa kama mkazi wa Arusha ambaye unawakilisha mawazo ya wakazi wengine ambao tutaendelea kuongea nao hapa Global TV, wito wako kwa serikali sasa ili hili lifike mwisho, kwa sababu umewafumbua wengine ambao labda walikuwa na mpango wa kumiliki viwanja katika jiji la Arusha au katika majiji mengine, kuna uwezekano system ya namna ya utapeli pia ni hii hii.
Kwanza mimi naishukuru serikali kwa sababu kwa sasa hivi tumeingia kwenye system ya digitali katika kulipia viwanja na kutambua viwanja vya makazi ya watu. Kwa hilo ni hatua la kwanza, ni pongezi kwa sababu kwa sasa hivi itakuwa vigumu sana kwa hao makanjanja kuingilia viwanja vya watu. Lakini cha pili vile vile ni shauri serikali kwamba hili lisiishie kwenye mkoa wa Arusha wala hapa kwenye jiji. Kwenye halmashauri nyingi zina matatizo hayo ndani ya nchi hii. Nafikiri ilianzia Dar es Salaam, akaenda na mikoa mingine Morogoro, Iringa na Mbeya, amekuja jiji la Arusha, lakini asiishie hapo mheshimiwa. Watu wanateseka sana kwenye masuala ya ardhi, awasaidie. Na hao watu waliosimamishwa ni vizuri uchunguzi ukafanyika na ikibainika vile vile wachukuliwe hatua ili iwe fundisho na funzo kwa wengine pia.
Sisi ni nani mpaka tusimpongeze Mheshimiwa Lukuvi kwa hatua alizozichukua? Zinaonyesha sasa njia na mustakabali mzima wa namna ambavyo viwanja vya mijini kuna uwezekano watu wakapata haki zao za umiliki sasa kihalali na kila kitu kikaenda sawa. Tukushukuru sana wewe mtazamaji wa Global TV kwa kuendelea kuwa pamoja, lakini kushukuru sana Mheshimiwa Saimon pia kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi hapa Global TV. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Mimi naitwa Kolumba Lebabas.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.